Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kusini Pemba chini ya mwenyekiti wake wa mkoa imekutana na wabunge na wawakilishi wa mkoa huo kwa lengo la kujadili suala la kutekeleza ahadi walizoziweka katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 pamoja na kuwatumikia wananchi. Akitoa taarifa ya kikao hicho, katibu wa siasa na uenezi wa CCM mkoa wa Kusini Pemba, Fatia Hemed Saidi, amesema lengo kuu la kikao hicho ilikuwa ni kuwakumbusha viongozi hao juu ya suala la kurudi majimboni kuwatumikia wananchi na kuwapongeza kwa kuendelea na mashirikiano mazuri na viongozi wa chama mkoa na wananchi.
Lengo kubwa ilikuwa ni kuwakumbusha viongozi wetu wabunge na wawakilishi kurudi majimboni kuendelea kutekeleza ahadi ambazo waliziahidi kipindi cha kampeni yao ya uchaguzi wa mwaka 2020. Na viongozi wote wamekiri kuendelea na jambo hili ambalo ni katika mwendelezo wa yale ambao waliahidi kupitia tokea kipindi hicho cha uchaguzi, na wanaendelea kufanya vizuri. Tuendelee kuwapongeza kwa mashirikiano yao makubwa wanaoyafanya ndani ya mkoa wetu kwa kuendelea kutekeleza ahadi zao pamoja na kuwaunga mkono viongozi wetu ambao ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Akiahirisha kikao hicho kilichofanyika huko katika ukumbi wa baraza la manispaa Chake Chake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kusini Pemba Yusuf Ali Juma amewakumbusha wabunge na wawakilishi hao kuendelea kutekeleza ahadi zao, wakitambua kuwa bado muda wao wa kuwatumikia wananchi bado unaendelea.
Kwa mujibu wa katiba yetu ya chama chetu cha Mapinduzi, wewe uliochaguliwa katika nafasi ambayo waitumikia sasa, miaka yako mitano haijesha. Kwa hivyo wewe ni kiongozi halali katika eneo unalolitumikia, nenda kawatumikie watu. Mnapokuwa karibu na watu, mnapotekeleza ahadi mlizozitoa kwa watu, ndiyo kigezo kikubwa cha chama chetu cha Mapinduzi kuendelea kukubalika katika jamii.
Akielezea utekelezaji wa ilani ya CCM ndani ya mkoa huo, mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Mata Ridhaa Masudi amesema.
Tutaendelea kuhakikisha kuwa ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa 100% au ziada katika maeneo yote. Likuja suala la barabara, tumeshasema ziko barabara kuu, tutaendelea kuzijenga kama mkakati na mpango ulivyo, za Chake Wete na Chake Mkoani kilomita 43, lakini pia na miundombinu mingine, lakini pia na barabara za ndani ambazo zipo ndani ya mkoa wetu ambazo jumla ziko barabara 15.
Nao baadhi ya wabunge na wawakilishi wa mkoa huo wameeleza.
Kubwa zimesaidia sana kutoa mwelekeo wa chama katika kukijenga chama kuanzia ngazi za wadi, ngazi za matawi, ngazi za majimbo, wilaya na mkoa kwa ujumla, lakini kuja na mkakati mzuri wa kuhakikisha tunajipanga vyema kuelekea uchaguzi wa 2025. Tunasema nguo ya Alhamisi inavuliwa Ijumaa, na siku hizi tumeongeza sio Ijumaa, inavuliwa Jumatatu. Kwa hiyo chama leo tumekaa mkoa, tunashukuru viongozi wetu, maagizo yao tumeyapokea.
Chama chetu jinsi ya kushirikiana na kuweza kuwaunganisha wananchi wetu. Tumeongea mambo mengi sana na ni ya msingi, lakini tumeongelea masuala ya umeme, masuala ya maji, miradi ambayo kwa tayari inatekelezwa ndani ya majimbo yetu. Tunamshukuru sana na tunampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini na Dr. Mwinyi wamekuwa wakifanya kazi kubwa na kazi nzuri kama kazi inayofanyika Unguja, lakini tumeshuhudia mkuu wa mkoa akizungumzia na kazi inapofanyika Pemba zaidi ya kilomita.